Bana, wakati furaha ikiwa inaendelea kutaradadi kwa mtoto wa Zuchu pamoja na Diamondplatnumz, huku kumekuwa kuna maneno mengi sana ambayo yamekuwa yakiendelea kwenye mitandao ya kijamii juu ya Wema Sepetu na kuhusiana na mtoto wake Oli. Sasa mambo yamekuwa ni mengi sana na kila mtu amekuwa akiongea la kwake. Scenario iliyopo sasa hivi ni kwamba Wema Sepetu hakubeba mimba. Yaani Wema pamoja na Whozu waliweza kuadapt mtoto kutoka kwa mtu mwingine. Kwa hiyo mimba ilibebwa na mtu mwingine, alafu Wema akaenda akalipa pesa, mwisho wa siku wakampata mtoto huyo ambaye yupo. Lakini inasemekana pia hata huyo mama ambaye alibeba ujauzito huo wa Wema pia alilipwa pesa kidogo. Sasa maneno yameanza kuwa ni mengi na kuna siri zimetoka huko za madaktari na vitu kama hivyo. Hizi zote ni tetesi, lakini pia haya anayoyazungumza, of course Wema Sepetu mwenyewe kaposti kutoka kwenye ukurasa wake wa Instagram. Alianza kuposti ujumbe huo, akaandika huo ujumbe, akawa ameandika tu mambo hayo, afu akawa ameweka hiyo message ambayo watu imekuwa imesambaa sana. Hiyo message inasema hivi: kweli umegharamika makini, hakuna mshono wa kupona haraka hivyo. Alo, hata kama ungejifungua hospitali ya Paris sio haraka hivyo, tunajua umeadapti. Sema na mashoga zako sijui umewalipa hela kidogo, maana habari tunayo madokta walioigiza kukuzalisha wameelewa wakatoboa siri. Anyway, malizia kumlipa binti wa watu walikupa mtoto huyo, analia pesa mlokubaliana na sio mliompa. Ka wasanii kwa drama jamani, alo. So huu ni ujumbe ambao of course ameweza kuandika Wema Sepetu, yani ameweza kukopi hiyo message ambayo imekuwa ikisambaa huko kwenye mitandao ya kijamii kwamba Wema Sepetu pamoja na Whozu wamekaa chini, wamekubaliana kwamba watafute mwanamke mwingine ambaye anaweza akachukua mbegu ya Wema pamoja na Whozu, afu ikaenda kuwekwa kwa hiyo kutungwa kwenye mwili wa mtu mwingine. So hiyo kitu huwa inawezekana. Sasa mtu kakaa kule na tumbo miezi 9, nini na nini, mwisho wa siku akajifungua, lakini Wema huku alikuwa anatuigizia tu kwamba ni aje. So ni kwa mujibu wa haya maneno ambayo yameandikwa hapa. Sasa Wema hakutaka kukaa kimya kwa hili, akaja akaandika ujumbe akasema hivi: mimi sijabeba mimba, ilikuwa ni AI, sijajifungua, sijanyonyesha, sina mtoto, nimekubali vyote. Can you please leave me alone now? Nimekubali vyote. Can you please leave me alone now? Akawa amerudia tena hivyo, lakini baadaye akaja akaandika ujumbe, nasikia inasemekana sijawahi beba mimba na wala kuzaa, sawa tufanye basi, sijawahi, acheni kunifananisha please, au sio? Sasa hizi tetesi za kusema kwamba kumfananisha hizi zinakuja baada ya watu kuanza kumfananisha Zuchu pamoja na Wema, the way ambavyo tunaona mabadiliko ya mwili wa Zuchu yalivyoonekana na mabadiliko ya Wema Sepetu ni kama vile hakuna kitu ambacho kilichobadilika na vitu kama hivi hapo, sana sana ni kukongoloka zaidi. Sasa watu wameanza kufananisha hivyo. Sasa Wema hapendi jamani, au sio? Lakini of course hivyo ni baadhi ambavyo Wema Sepetu ameweza kuviweka hadharani kwa kile ambacho kimekuwa kikiendelea huko kwenye mitandao ya kijamii kwamba yeye hajawahi kubeba mimba. Sasa mimi na wewe hatufahamu, lakini tunaona scenario hizi zimekuwa ni kubwa sana na tunafahamu Wema ni moja kati ya mtu ambaye ana panic sana. Hatujamsikia Whozu mpaka sasa hivi. Bana, kuna upande wa comment, dondosha comment yako hapo tukae sawa.